Ili kuwa wa
Kubwa
Habari kubwa ambayo imeweza
kwanza
ameweza kuandikwa
kuandikwa
kupata habari zetu,
na kuweza kupewa kipaumbele kunako
pamoja na kuweza kupewa
usisahau
gazeti hili la
kipaumbele kunako
kusubscribe
Mwanahabari kunako siku
gazeti hili la
Nyavuni
hii leo.
Mwanaspoti kunako
TV,
Kuna habari
siku hii ya leo.
pia
picha hapa ikimuonesha
Kuna habari picha hapa
kubonyeza alama ya
Pacome,
ikimuonesha
kengele
mchezaji wa kikosi
kocha wa
iliyoko chini ya video hii.
cha Dar es Salaam Young Africa,
kikosi cha Dar es Salaam Young Africa
Nyavuni TV kwa habari
lakini kwa mbali yupo Luis
pamoja na
za
Jose.
kocha wa kikosi cha Simba Sport Club, na habari hii inasema Simba Sport Club yapewa refa wa Yanga. Simba Sport Club yapewa refa wa Yanga. Ni makocha wafanya umafia wajipanga kuweza kuchezesha mchezo wa Simba dhidi ya Al Ahly, mchezo ambao utachezwa katika Oktoba 20 ya mwaka 2023 pale katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Saka ajitoa England, huku Mizadi atoa angalizo ligi kuu Tanzania bara, na marapa Yanga na Benchika ni yule aliyeinyima rekodi. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti hili linaandika nyuma ya pazia kifungo cha Mwakinyo, nyuma ya pazia yaliyopo katika kifungo cha Mwakinyo. Katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kwa nini umchukie Robertino? Na habari nyingine inasema Molani afichua siri KMC. Na ligi kuu Zanzibar leo hii Hard Rock kuweza kukipiga na Uhamiaji katika majira ya saa 10:15 za jioni ndiko ambako mchezo huo utaenda kuchezwa. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Hassan Mwakinyo, na habari hii inasema sababu za Mwakinyo kuweza kufungiwa ngumi nje na ndani ya mipaka ya Tanzania. Katika kurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba waifanyia Al Ahly wajifungia AFL. Simba watafanyika na Al Ahly wajifungia AFL. Mastaa hakuna kwenda katika timu zao za taifa kutua nchini siku ya wekundu wa Msimbazi wakiingia kambini. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga hakuna kulala ni tizi mwanzo mwisho. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaandika Sancho kuondoka Manchester United. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Wamachinga Sport, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Wamachinga Sport kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni mchezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, ni Aucho, na habari hii inasema Aucho, Aziz Ki na kina Diarra waenda kutumika katika timu zao za taifa, huku Mwakinyo afungiwa mwaka mmoja kupigana nchini na Hazard tangaza kuweza kustaafu soka. Na habari nyingine anasema JKT Queens yapangwa na Mamelodi League ya mabingwa Afrika, huku Simba Sport Club wasema wapo tayari kuweza kuivaa Al Ahly. Katika ukurasa 9 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Machinga Sport sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanahabari, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni goalkeeper wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, Aishi Salum Manula, na habari hii inasema Aishi Manula ajifua kuweza kuwakabili Al Ahly. Aishi Manula ajifua kuweza kuwakabili Al Ahly, na Mwakinyo afungiwa mwaka mmoja tena kamisheni ya ngumi nchini. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Davido apata watoto mapacha, huku Eden Hazard atangaza kuweza kustaafu soka akiwa na umri wa miaka 32. Kunako ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga mguu sawa kuweza kuendeleza makali yake katika ligi kuu Tanzania bara, huku Simba wapo tayari kuweza kuivaa Al Ahly. Katika ukurasa 9 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa Kiundani zaidi. Na nikiachana na gazeti hili la Mwanahabari, sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Uelekeo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Uelekeo kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni mchezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, na habari hii inasema Robertinho akipongeza kikosi chake cha Simba. Katika ukurasa wa 9 wa gazeti la Majira ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Majira linaandika Simba mguu sawa kuweza kuwavaa Al Ahly, huku Aishi Salma Manula akiendelea kuweza kujifua kuweza kufanya mazoezi ambayo atenda kumweka fiti katika mchezo wa Al Ahly dhidi ya Simba ambao utachezwa Oktoba 20 pale katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Majira linaandika hesabu za Gamondi kundi D Afrika ni balaa. Katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, akiandandila makali kuweza kuwakabili Al Ahly. Robertinho aandaa makali kuweza kuwakabili Al Ahly. Katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Majira, sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Dira. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Dira kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni mchezaji wa kikosi cha Simba Sport Club Aucho, lakini pia kwa mbali namuona Hassan Mwakinyo, na habari hii inasema Mwakinyo afungiwa mwaka mzima, atozwa faini ya milioni 1, huku JK Queens apangwa na Mamelodi ligi ya mabingwa Afrika, na Azizi Ki Diarra na Aucho waenda katika timu zao za taifa. Katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la michezo la Dira linaandika Simba Yanga wapo mguu sawa kuweza kuivaa National Al Ahly, lakini pia kuweza kujiandaa na michuano ambayo ipo mbele yao. Katika ukurasa wa 9 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Dira, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Raia Mwema, muungano ni kitendo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Mohamed Dewji, mwekezaji mkubwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na habari inasema Simba Sport Club hatarini kuweza kubaki na hisa 20%. Simba Sport Club hatarini kuweza kubaki na hisa 20% ni baada ya upande wa wanachama kuweza kushindwa kuchangia hata senti 5. Mwekezaji mwenye hisa 49% ndiye anaye gharimu kila kitu ndani ya timu. Katika ukurasa wa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Raia Mwema, muungwana ni kitendo linaandika albamu ya Delcula vumbi la utamba Ulaya. Katika ukurasa wa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Aziz Ki pamoja na Aucho wazifuata timu zao za taifa. Katika ukurasa wa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Raia Mwema sasa.